Ah, kiongozi.
Hey, chief.
Yes, mambo vipi?
Poa bye.
Lete habari.
Karibu bwana.
Asante sana bwana.
Mambo yaenda.
Ah, mambo yanaenda fresh fresh, tunamshukuru Mungu.
Niambie mchakato. Ah, kitambo.
Ni kweli ni muda sana kitu.
Lakini tumekuja kuwaletea kitu leo.
Naona na mwili mkubwa sasa hivi.
Ah, kabisa kabisa. Chief, niambie.
Safi safi.
Twende kazi, twende kazi. Maanake unajua ni muda mrefu hatujaletea segment yoyote.
Yeah, yeah, ni kweli.
Lakini tunatakiwa tuwape watu elimu, watu wajue. Naona sasa hivi vijana wanaharibu soko
Ni kweli soko la mabati sasa hivi limekuwa ni tofauti kwa sababu kila mtu anafanya vitu nje ya tasnia ya mabati.
kabisa.
Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi kuendeleza kutoa elimu
Sawa kabisa.
kuwasaidia Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba wanafanya vitu sahihi katika kuwezeka.
Eh. Ah, kweli. Na unajua moja ya hivi vitu ambavyo tunapaswa kujua, watu wanatakiwa wajue
Mm.
mabati, mtu ajue kwamba je, mimi nyumba yangu nataka niiweke kitu gani na nikiweka hivi nyumba itakuwaje? Kwa sababu watu wanaiga tu, mtu anaiga hajui kwamba paa la kawaida lina madhara gani, paa la kawaida lina uzuri gani, hidden roof ina faida gani, hidden roof ina madhara gani.
Mm. Akiona sehemu anauliza funda roof
Na mtu anaiga tu, alafu fundi aliyefanya hivi nani, siku mbili yani anajutia, ningejua ningejenga kama yule, ningejua kama hivi vitu bwana, tunatakiwa watu wajue, watu waelewe.
ni sahihi.
Mtu hata akija anakuwa anajua kabisa, anajipanga kwamba mimi bwana nataka kuchukua nyumba yangu nijenga hidden, nafanyeje?
Yes.
Nichukue bati ya aina gani kulingana na paa langu, vitu kama hivyo.
Na jambo la kuchekesha, kuna mwingine anawezeka hadi roof nakuta anaweka geji 32. Ni vitu ambavyo atalia sana.
Haviruhusiwi, haviruhusiwi kabisa.
Kwa hivyo wale ambao wako kwenye channel yetu ya YouTube pale, basi watapata faida kubwa.
Na wasisahau kusubscribe.
Wasisahau kusubscribe. Yes, msisahau kusubscribe.
Sasa karibu bosi wangu.
Yeah, asante sana.
Sasa mimi nilikuwa najaribu kuona kwamba tunawezaje kuwaambia watu wetu wa Tanzania kwa ujumla kwamba je, kuna faida gani mtu akaezeka ili paa limeenda juu, paa sasa hivi unajua ukienda mikoani huko unakuta nyumba ina paa
Kama mlima.
kama mlima. Mimi naona hivi vitu mbona sioni kama ni vizuri kweli hivi vitu? Sioni kama unajua kama kwa nini isiwe kawaida tu paa mpaka unaona kama hili kanisa sio kanisa.
Ah, hamna kiongozi, naweza nikatoa ufafanuzi hapo. Wale ambao unakuta wameinua mapaa sana, yana faida yake yale.
Faida gani mtu anakuwa anapata faida gani?
Ehe, jambo zuri. Ukiwezeka paa la kuinuka sana kwa maana slope ambayo imesimama imenyoka hivi, kumbuka kwamba kuna mikoa ina maji ya chumvi. Maji ya chumvi, kwa hiyo kuna umande, yaani ukiachana na mvua kuna ule umande wa chumvi ambao ukishalala asubuhi unaukuta pale. Sasa chumvi chumvi tunaelewa kwamba inakuwa ni mpinzani sana wa kuleta kutu kama Dar es Salaam hapa yes, kwa sababu ya bahari ipo jirani.
Kwa bati kama Dar es Salaam, kwa chumvi chumvi, sababu ya bahari hiyo.
Kwa hiyo faida ya yale mapaa ni kwamba inasaidia bati kuto kukaa umande, yaani maji yanashuka kwa haraka, yanakimbia.
Ah, okay. Hata mvua ikinyesha manake inapita.
Kwa maana mvua ikiisha na yale maji kwenye paa yameisha, hivyo inakuwa ni ulinzi mkubwa sana.
Ah, kwa hiyo ina maana inafanya bati last long, yani iishi kwa muda mrefu.
Yes, inakuwa inaishi kwa muda mrefu sana, kwa sababu kinachoathiri bati kumbuka ile bati inakuwa na rangi ni ya msauzi tofauti na bati nyeupe. Sasa maji yakituama kwa muda mrefu pale, lazima inaanza kuleta madhara.
Ah, labda na nyingine naona labda joto kidogo inakuwa sio jingi, kwa sababu pale ikiwa juu sana maanake hata ndani kule patakuwa pamepoa.
Yes, nilisahau, ndio maana nimekwambia lile paa refu lina faida nyingi sana.
Ah, okay.
Ukija kwa ndani unakuta kunakuwa na hewa ya kutosha.
Ya kutosha.
Unajua nyumba za kizamani walikuwa wanajenga
Paa kifupi hivi.
kozi 9, kozi 10, unakuta mtu anainamia hivi.
Nyumba joto.
Sasa hivi ndo wanaziita, ukiona nyumba imeinamia hivi ujue kuna mchawi mle.
Haya mambo haya jamani.
Kwa hiyo sasa kule kuinua mapaa kuna faida nyingi, kuna unapata hewa.
Hivi na unaweza ukainua paa na ukaweka bati hizi za mita 10 10 hizi futi 10 ambazo ni mita 3 3.
Ni swali zuri sana hilo, hilo ni kosa kubwa.
Kwa nini?
Lile paa kumbuka lishakuwa refu, tofauti na uwezekaji wa kawaida.
Eh.
Kwa hivyo unapowezeka bati ya futi 10, ina maana utasababisha maungio kuwa mengi, sababu bati za futi 10 10 zinaweza zikaenda kwenye mstari mmoja bati tatu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yale maungio yatasababisha wewe kuja kuanza kuvuja bati, hususan kwa mafundi ambao unakuta wakati mwingine hawana somo zuri bati za kuungaunga, lakini pia itakupa hasara.
Mm. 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 Hasara gani bosi wangu?
Ukinunua bati za futi 10 10 kwenye paa refu, maana yake fundi atakatakata sana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ushauri ambao huwa tunaotoa ni kwamba inafaa bati ya moja kwa moja.
Moja. Na vile vile kule kwenye maungio kule kuna mtu ananiambia kwamba inaweza ikaleta vile vile kutu kuwa jingi kwa sababu yale maungio yakiunga hivi bati unyevu si unaingia kwenye zile joints.
Yes, katika ile maungio kumbuka kuna ile bati itaishia njiani.
Mm. Mm.
Sasa kuna mvua kubwa maji yatapita, lakini kuna ile mvua rasharasha tunaita inaenda slow.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima maji yatapindia pale.
Mm. Mm.
Yakipindia pale yataanza kutengeneza kutu.
Kutu, okay. Kwa hiyo tunashauri kwamba bati za vipimo ndio bati nzuri zaidi kuliko bati za mita tatu tatu.
Yes, lakini kwa wale ambao wanainua mapaa juu wanataka hewa.
Sasa wewe uone hapa ndio mafundi wanatumia fursa ya kuwapiga mtu kwa sababu ya kuwa vipimo hivi. Vipimo vimekuwa na tatizo. Mimi nishapata kesi mbili tatu za kuhusu vipimo kwamba mtu anaenda na vipimo ameandikiwa na fundi, alafu kesho kesho kutwa kumbe vile vipimo bwana ametoa hela nyingi, akimwita fundi mwingine anampa vipimo tofauti, gharama imepungua. Hii ikoje hii?
Yes, wanasema pale palipo na jambo zuri basi kuna baya huwa linaingia.
Mm.
Yaani hakuna jambo linaweza likawa zuri tu moja kwa moja.
Mm.
Ni kweli mafundi huwa wanatumia fursa za namna, lakini sio wote.
Ah, okay.
Wako mafundi ambao wanajali maslahi zao, bana paenda kupaulia kwa milioni 2-3, hana shida ya kuongeza vipimo.
Mm. Mm. Vipimo. Mm.
Lakini wako mafundi wengi ambao hawaliziki, huwa wanaongeza vipimo sana hususan kwenye bati za vipimo, kwa sababu bati za vipimo mteja hawezi kufahamu.
Mm.
Yeye kwa mfano anaweza kaandika kipimo cha labda 5.2,
Mm.
kumbe kuna kipimo kingine ameandika kile kipimo cha 5.2, kuna kingine ameandika 4.5.
Mm.
Kwa kuna zile point ameziacha pale kama 4 5.
Mm. Mm.
Zile point akizikusanya anaweza kupata hata mita 10, mita 20 mpaka 30.
Mm. Mm.
Ukijumlisha toto ya bei unakuta anaondoka na fedha nyingi sana. Aidha anaweza kaondoka hata na fedha tofauti na ambayo mmekubaliana kwenye paa.
Mm. Ah. Kwa hii tunawashauri vipi watu kwenye swala la mabati ya vipimo? Kwamba sasa kama mimi sitaki kuibiwa, si ndio maana naamua sasa ninunue za mita tatu tatu.
Hiyo sio suluhu.
Mm.
Suluhu ni kwamba kwanza Watanzania waelewe na wateja wanaoezeka nyumba zao waelewe kwamba njia pekee ya kuto kupigwa, tunatumia neno kupigwa kwa sababu ndio neno ambalo linajulikana.
Mm. Mm. Eh.
Anamwambia fundi, fundi, hebu nipimie vipimo nyumba yangu, nataka nitafute bati.
Sawa kabisa.
Kosa ambalo huwa analifanya mafundi, wana njia nyingi.
Ndio.
Anaanza kumtisha kuhusu matilio ya bati, ili mradi yule mteja amsikilize yeye.
Ah. Sawa.
Sasa lile ndio akishamuwini pale kwenye kumtisha kwamba mimi ndio fundi, mimi ndio najua bati.
Eh. Sawa sawa.
Kwa hiyo akimpa sikio basi tayari kashapigwa. Yaani kupigwa kunaanzia hapo.
Aha, kwa hiyo ina maana sisi tuwasikilize mafundi kwa hiyo.
Unamsikiza fundi kwenye material?
Sasa si yeye ndio ana uzoefu. Mimi nyumba yangu yenyewe ya kwanza ndo nimeanza kujenga, najulia wapi kuhusu mabati?
Kwani wewe umemchukulia kwa kazi gani?
Anishauri na aniweke bati nzuri.
Akushauri, yani amesomea kuhusu utengenezaji wa bati za msauzi au kupaua?
Sasa yeye, yani mimi nikiongelea kuhusu kusomea hapo, nachojua yeye professional yake kama ni fundi, manake yeye ni mwezekaji na kila siku anawezeka. Kwa hiyo labda anaweza kanipa ushauri mzuri kwamba wapi niende ili nipate bati zuri.
Na huo ushauri ndio wanaotumia ili wakupige vizuri.
Ah, kwa hiyo tufanyeje sasa?
Ehe, swali zuri. Viwanda vipo sawa sawa.
Ndio.
Akishakupa ile quotation yake ukaisoma,
Eh, eh,
usimpe ripoti kwamba unakwenda kufuata bati wapi,
eh, sawa sawa.
sawa sawa, ili hali wewe ushachunguza.
Eh,
Sasa hivi vyombo vya habari vipo, kampuni nyingi zinatangaza mabati yao.
mm,
Nenda kafanya research mwenyewe.
okay. Sasa mfano Mimi nimeshaenda kufanya research na kashaniongezea vipimo. Ina maana mimi ile bati ambayo ameniongezea hapo nitakuwa sijasave bado gharama, au maana yake ni nini? Nimesha au nitafute fundi mwingine tena mbadala aende akapime ili nijue kwamba kipimo cha huyu aliyenipa na cha huyu ni sawa, au nifanye nini ili niweze kusolve hilo tatizo. Ndio kashaniongezea na mimi sijajua.
Okay, ni point kubwa sana.
Eh, eh,
Fundi ni mjanja lakini huwa ni mjinga sana.
ndio.
Natumia neno mjinga, hawezi kuongeza vipimo ili hali hajui connection ya bati yako naifuata wapi.
Eh. Ah, okay.
Hawezi kuongeza.
Ah, okay. Akishajua wewe msimamo wako ukoje, maanake
Yaani akisha kujua vizuri kwamba aidha wewe uko busy na shughuli zako, anachukua point ya kwanza, naweza nikatumwa mimi kufuata bati.
mm, mm, bati
Pale ana fursa ya kuongeza vipimo.
vipimo
Aidha ashakupa connection kwamba bwana kiwanda fulani nitapata nini?
mm,
Nitapata utapata bati bwana pale, watatuuzia bei nzuri na nini na nini na nini. Yaani akipata organization ya namna yoyote ile kuhusu bati pale huwa anaongeza, na pale anaandika karatasi mbili, anaandika quotation fake na quotation original.
mm, mm. No, original. Haya mambo haya Watanzania tunasikia haya mambo jinsi yalivyo, mambo ni magumu sana haya.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunaendelea kuhusu hizi faida hizi paa ambazo ni ndefu, na kama unavyoniambia kwamba kuna kwenye kuunga kuna madhara yake, tunashauriwa kupata bati ambayo iko moja kwa moja. Kitu kingine umeshauri kwamba bati tupate twende wenyewe viwandani ili kuthibitisha kwamba kitulicho hela tuliyoitoa ni thamani sahihi na bati tuliyopewa. Na kitu kingine ambacho naweza kukiuliza kwa namna nyingine, hivi vipi kwenye upande wa hizi bati ambazo ni hidden, yani hii mijengo ambayo
Okay, na sorry, naomba niongezee hapo. Kwa mfano umeenda umenunua bati ya vipimo.
Sawa.
Kwanza anavyokupa ile quotation lazima umuulize maswali kwamba hii 5.5 ndio urefu wa bati, akisema ndio, unaisaisha.
Mm, mm, mm,
Kwa hivyo unamtahadharisha, unaambia okay, sawa, ngoja nitaenda kuzichukua bati, nikishakuja hapa nitachukua tepu nitazipima.
mm, mm.
Eh bwana, ukifanya hivyo atapanda sasa juu kupima bati
Ah, ah. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana za kucheck.
nyingi. Ndio maana nimetumia neno kwamba kuna fundi mjinga, yaani ukimpa neno moja kila kitu kinarudi nyuma.
Eh, ah, okay. Eh, sawa sawa,
Kwa hiyo bana, zikija mimi nitachukua tepo nijiridhishe na mimi pime, alafu namwambia na vile vile nitasimamia wakati wa kuwezeka bati.
nipime sasa. Kwa ile inakuwa inambana kidogo mfundi kuona kwamba asifanye ujinga ujinga wake.
Vibaya sana.
Kwa kweli. Sasa tuna swala jingine la hizi mabati ambazo let's say mimi na nyumba yangu ni nataka nimeona kwa mijengo ya kisasa sasa hivi unakuta nyumba hata bati lenyewe silioni. Hii ikoje hii?
Hizo ni hidden roof.
Hidden roof, okay.
Hidden roof. Hidden roof ni nyumba ambayo inaonekana ni ya kisasa sana kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi na kwa sababu ndo naona nyumba ambazo ni watu wengi wanajenga hizi.
lakini ni nyumba ambayo ina faida zake na madhara yake yapo.
Kwa mfano sasa, moja kati ya madhara ni yapi? Kwa sababu mimi naona kwanza itanipunguzia gharama hii nyumba, kwa sababu naona ile haingii bati nyingi.
Watu wengi huchukulia kama hidden roof ina gharama ndogo, lakini nyuma ya hidden roof si kweli.
Ndio. Kwa nini
Kwanza hidden roof haitaki janja janja,
haitaki janja janja? Unamaanisha nini?
yaani usiwezeke kuwadanganya watu.
Eh,
Inataka vitu vilivyonyooka, yani vitu vizuri. Sasa tunaelewa kwamba kwenye vitu vizuri lazima utumie pesa nyingi.
eh,
Ni kweli inachukua mbao ndogo
Mbao ndogo, mbao chache, kwa sababu haipaa iendi juu.
chache niseme. Nikisema ndogo maana ni kitu kidogo, mbao chache, lakini pia haichukui bati nyingi.
Mm, mm. Sawa kabisa.
Hizo ni faida zake.
Mm.
Lakini hidden roof
Kwa nini sasa useme kwamba ina gharama wakati tayari haichukui mbao nyingi na bati ni chache? Gharama yake inatokea wapi?
gharama yake kwanza utaipata kutoka kwa fundi, yani fundi anayeielewa zaidi hidden roof, kwa maana atakushauri vitu vizuri.
Ah, okay. Hidden roof. Mm,
Hidden roof kwanza haitaki bati za futi 10, Kabisa, yani hiyo ndo sumu.
Mm.
Inataka bati za moja kwa moja.
Mm.
Lakini pia hidden roof ili uifurahie inahitaji bati
Mm. Ngumu.
zenye geji nzuri.
Mm, ngumu.
Nikimaanisha geji 28 na geji 30.
Mm.
Ukiezeka geji 32 basi utachekesha.
Mm. Mm. Kwa sababu mtu kupanda juu kule au ni ukiwa unamaanisha nini? Unachekeshaje? Kwa sababu bati haionekani, mtu anajuaje kama nimejaza gesi system?
Wewe ndo utaiona huko ndani utakapokuwa unalala.
Ah, okay. Itakuwa
Kwa sababu kwanza inakuwa ni nyepesi sana, alafu ni nyepesi sana kukamata kutu.
Sawa sawa. Mm.
Lakini pili, yani haitaki kuguswa na fundi, yani wala kukalia au na mkono tu nani hivi.
Mm. Mm.
Ikitengeneza, kwa sababu ukibonyeza inatengeneza kibwawa. Ikitengeneza kibwawa, baada ya mvua kuisha kuna maji yatakuwa yanatoa pale.
Mm. Unatuama.
Yameshaweka makazi pale. Madhara yake yanayofuata hapo ni kuoza bati.
Mm. Kuvuja. Ah, okay. Sasa tunarudi kwenye mitaro hii hidden roof, kuna namna ambazo watu wanatengeneza zinavuja sana ndani. Hii ni kwa sababu ya nini? Na hasa nahisi kwamba labda ni hii mitaro inayotengenezwa, na unakuta nyumba nyingi za hidden roof, mtu akikaa muda mfupi zinaweka fungus kwenye ukuta. Hii inasababishwa na nini?
Hii inasababishwa na mifereji ya maji kuwa midogo. Na ndio maana nimekwambia ukikutana na fundi mzuri anaweza akakushauri kitu kizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lazima uweke mitaro ile iwe mikubwa, kwa sababu kuna majira kumbuka tumetoka kwenye mvua nyingi zile za El Nino, ni mvua zilikuwa ni nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mvua inapokuwa nyingi, maana kama mfereji ni mdogo, maji yatajaa, yakishajaa yataanza kupenya. Kwa hivyo ni lazima mifereji kuwa mikubwa ili iweze kutiririsha maji vizuri.
Mm. Vizuri.
Lakini mwanzo wa bati huwa mnaanza kuvuja mwanzo wa bati, kwa sababu hali ya roof kunakuwa na tofali, bati inaanzia pale.
Mm. Mm.
Sasa pale inatakiwa ile plane sheet ambayo utakata pale kiwandani, maana yake inatakiwa juu iwe na sentimita 35 na chini 35, kwamba ile bati inatakiwa ianze kupigwa juu ya tofali, yani ivishe kwenye ile tofali then ishukie kwenye bati.
Mm. Kwenye bati. Mm.
Hapo hakuna kesi.
Mm. Na wengine waga wanaweka hizi waterproof hizi, au ndo hizo unazosema kwamba hii ina gharama, kwa maana kwamba inahitaji upate fundi proper na vitu vyote vikidhi.
Ndio maana nikakwambia ukimpata fundi mtaalamu wa hard roof, basi gharama haitakuwa ndogo kama ulivyokusudia.
Mm. Mm.
Ni kweli ni nyumba ya kisasa, ni nyumba yenye muonekano, lakini lazima iwe na fundi professional.
Kwa hiyo sisi tunakuja kwenye ni namna gani ambao mfano sasa hivi Mtanzania wa kawaida anakusikiliza, unamshauri vipi kwamba afanye ujenzi wake kupitia kwa namna gani ili apate paa zuri? Kwa sababu nadhani wewe kama mtaalamu wa mabati, kipi ambacho anaweza kama Mtanzania akanufaika kupitia hiyo elimu yako ambayo unaweza kumwambia, au unamshauri vipi huyu mtu ambaye sasa hivi anataka kupaua nyumba yake ambayo ni hidden au ambayo ni ya kawaida, afanye nini?
Nadhani la kwanza kabisa ni kuto kukimbia gharama. Unajua kukimbia gharama nako kidogo kunachangia matatizo hayo kutokea katika upauaji.
Mm. Mm.
Lakini pia anaweza akafanya research ya fundi zaidi ya watatu.
Mm.
Yaani fundi mmoja kampimia,
Mm.
apate majibu ya mafundi watatu wanne kwa nyakati tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hapa ataweza kuchambua nifanye kazi na mtu wa aina gani.
Mm. Ana. Mm.
Lakini jambo la mwisho naweza nikasema matajiri wajifunze au watu wanaopaua wajifunze kutafuta material wao wenyewe.
Mm. Mm.
Kumbuka hata kwenye kujenga nyumba unakuta simenti tu, yani fundi anachota simenti hata kilo 3-4. Kwa hiyo akichota kwenye kila mfuko kilo 3-4, mara mifuko ya nyumba nzima unakuta amesha kuingiza hasara, na ratio ambayo anaitumia katika kujengea nyumba ikawa haina viwango vizuri, hali hali wewe ulinunua ya kutosha.
Hasara. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni matarajio kwamba awe na muda wa kusimamia ujenzi wake
Kwa tuishie kwamba tajiri, wewe leo unayetuangalia, hakikisha kama unafanya ujenzi wako, unapaua paa lako, umefanya utafiti mzuri wa kiwanda gani unapaswa kununua na bati gani kulingana na paa lako, si ndio?
na paa lako.
Na unachoweza kusema kwamba tufanye utafiti zaidi tunapoiendea jambo letu, si ndivyo?
Yes, yani kwenye kuwezeka tunasema Unaezeka ni nyumba ya kuishi, kwa maana hiyo hutatoka hapo. Kwa hiyo ni lazima uizingatie, lazima uweke usimamizi.
Mm.
Hata kama wewe haupo, basi mwachie maagizo hata mke wako. Kama uko busy, labda ni mwajiriwa wa serikali, unaweza kumtumia hata mke wako au mdogo wako, yani ndugu kabisa yule wa karibu, akusimamie pale, kwamba kila hatua ambazo mafundi wanazifanya, kila matili ambayo umeinunua, yote hakikisha kwamba inaingia katika ujenzi wako.
Mm. Usimamizi. Mm. Mm. Shukran sana, shukran sana, karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana, asante sana bwana, asante sana.
Haya, tuko pamoja bwana.
Basi kwa wakati mwingine tutazungumza.
Nadhani sisi tuko kwa ajili ya Watanzania, tutazidi kuwapa elimu.
Okay, asante. Mimi kwa jina naitwa Kelvin Mabati au unaweza ukasema Kelvin mtaalamu wa mabati.
Mr. Msangi, wakala mkuu.
Ni Samsangi wakala mkuu. Bwana, asante sana.
Haya, karibu.
Vipi huko mikoani wanakujua huko Mbeya, Mwanza
Wakala mkuu unatambulika sana.
au sio?
Tunapambana, tunapambana, tuko mjini tunapambana.
Eti eh? Nashukuru sana. Hii ni faida kwa Watanzania wote.
Haya, karibu. Nashukuru sana.
Okay, asante sana.
Haya.
Okay.